Nikusalimu tena. Kwa mfululizo wa siku nyingi nimekuwa na masomo yangu ambayo ninayaita Ndoa Inatunzwa na Kanuni, na nimekuwa nikisisitiza kwamba Mungu wetu ndiye aliyeitengeneza ndoa na akaweka kanuni ambazo tukizifuata zitaboresha na kutunza ndoa zetu. Ndo sababu kuna namna ya kutengeneza magari kwa kanuni ambazo zimeshagunduliwa. Kuna namna ya kwenda kwenye mwezi, kuna kanuni zilishagunduliwa. Kuna namna ya kupika ugali, kuna kanuni zimeshagunduliwa. Kwa hivyo hata kwenye ndoa, kupitia neno la Mungu, kupitia vitabu na hekima ambazo watu wa zamani wameishi, zinaweza kutusaidia kuboresha na kutunza ndoa zetu. Ndoa yako haipaswi struggle, ipitie changamoto. Ni kweli changamoto zinaweza zikawepo, lakini ndoa ni sehemu, ni platform ambayo inapaswa ikuonyeshe ukuu wa Mungu. Ndoa haipaswi kuwa platform ya kujutia. Inapaswa kuwa jukwaa la kumuaksi Kristo. Uhusiano wa Kristo na kanisa lake unafananishwa na uhusiano wa mke na mume. Kwa hivyo ndoa inapaswa iwe sehemu ambayo Mungu anadhihirika. Na leo nasema ndoa inatunzwa na kanuni, na kanuni ya kubebeana mizigo na mwenzio itaboresha na kuimarisha ndoa yako. Ndoa yako kaka yangu, ndoa yangu dada yako, ndoa yako baba yangu na mama yangu ni sehemu ya kujenga ushirika, ushirika wa ndani zaidi. Sasa kama tutakuwa hatubebeani mizigo, hakuna maana ya kuwa na ndoa hapo. Kama udhaifu wa mwenzangu siuchukulii kama udhaifu wangu, kama mapungufu sehemu aliyopunguka mwenzangu siichukui kama sehemu ya udhaifu wangu, nimeshafeli kwenye ndoa yangu. Ndio maana Biblia inasema kwamba Mungu akiwa upande wetu ni nani aliye juu yetu? Kwa hivyo Biblia inatuangaza kwamba Mungu yuko upande wetu tunapokuwa wadhaifu, Mungu yuko upande wetu tunapokuwa kwenye mema. Kwa hivyo Mungu hajawahi kutuacha kwa sababu tuna udhaifu. Na pamoja na kwamba tunamkosea, lakini hajaacha kutuita watoto wake. Pamoja na kwamba tunamkosea, hajaacha kusema ametuumba kwa sura na mfano wake. Inamaanisha Mungu yuko nasi kwenye vitu vyote. Mungu anabeba mizigo yetu, anatusitiri. Ndio maana unafanya dhambi zako sirini na hakuna mtu anajua. Mungu anabaki anajua kwa sababu ni Mungu anayekubali kutubebea mizigo. Kama ambavyo Mungu amekubali kutubebea mizigo yetu, udhaifu wetu, ndivyo ambavyo tunapaswa kubeba madhaifu ya wenzetu na kuwaona kwamba Mungu yuko ndani yao akifanya kazi ya kuwakamilisha. Kwa hivyo achana na hizi stories za kusema huyu ni yuko vile, unamsema vibaya nje ya ndoa yako, watu wengine wanafahamu udhaifu. No, tuko pale kubebeana mizigo. Kwa hivyo sisi ni kitu kimoja na tunapaswa kubebeana mizigo. Kwa hivyo ndoa yako itatunzwa na kanuni, na kanuni ya kubebeana mizigo itaboresha na kuimarisha ndoa yako.